Nilikuwa nafuga bundi. Lakini bundi fulani hivi anakuwa na sura ya kopo. Unajua bundi wapo design nyingi. Kuna bundi fulani anakuwa na sura ya kopo. Na sababu kwa napenda kuwafuga ile movement yao, sio? Ilipokikaa hivi kutizama basi na enjoy. Na sikuwahi kuzalisha. Nilikuwa nafuga tokea zamani na nilikuwa nafuga fuga, lakini ule ufuga uchwara uchwara tu nasema. Kwa hiyo baadaye ikawa tayari ile nafuga na posti vitu nini, watu wakawa wanapenda. Mimi nataka hiyo niuzie, niuzie, nikaona ala, kumbe hii nayo pia ni biashara. Kumbe nafuga kwa mapenzi, lakini watu wapo ambao wanataka kununua. Kwa hiyo basi ikawa naongeza mifugo. Kwa kweli wazazi wananitizama tu ninavyofanya. Wana huu vipi tena? Lakini sasa unakaa tu muda wote upo nyumbani nini. Kwa hiyo ile swala nilivyoamua kulifanya hivi, mwanzo ulikuwa unaonekana kama auza njiwa au naye tayari akili zishamtoka, unaona. Lakini baadaye wakaona yale manufaa yangu ambayo nayapata. Kwa hiyo wakaona ni mradi kaamua huko, basi mwache akazie mkazo huko huko. Biashara yangu ninavyoiendesha sana kwa sasa hivi kutumia online. Kwa hiyo yani biashara ninavyoifanya sio kama labda nina sehemu hivi nimetenga, kama labda nimetengeneza banda barabarani huwa nauza online. Unaweza ukawa umesoma lakini pia ukawa huwezi kumtibu mnyama. So mimi nimeweza kukutana na madaktari tofauti tofauti, kwa hiyo wakawa wananipa elimu nasaha, bwana, ukiona ndege wako anatoka kinyesi hichi ujue ana tatizo hili, labda salmonella. Ukiona hivyo kuna ndui, kuna masuala ya chanjo, kuna masuala ya dawa. Kwa hiyo yani sikupata ile elimu ya darasani, nimepata elimu ya vitendo. Kwa hiyo ile ndio inanisaidia. Huyo alipata Newcastle, unaona wanavyofanya. Lakini ashapona ila na wengi. Kuna watu ambao wanaamini njiwa anakaa na majini, sijui ya bundi anakaa na majini, ila kwangu mimi sijaona hizo habari za njiwa kuwa na majini. Na kuna wengine wanaelezea njiwa hawezi kukaa katika nyumba ambayo sijui yenye vurugu, kama nyumba ina vurugu ndani yake, watu waelewani, njiwa anahama ile sehemu kwa sababu njiwa anapenda amani. Hilo mimi sijaamini. Njiwa ambao kamchokonoe pale nyumbani kwake ndio ataondoka, ataona hana amani na familia yake pale. Lakini masuala ya kwenu wenyewe na wenyewe huwa hashughuliki, yani hayamshughulishi. Kwa hiyo imani zipo, wanaamini, wapo watu ambao wanachukua wanatoa kafara za njiwa, hususan njiwa weupe na weusi.